Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, dawa yake ni Qur'anul Karim. Ndani ya Qur'ani imekuja ayati mbalimbali zikibainisha haki na batil. Ukitaka kutibu maradhi ya ashubahat, isome Qur'an, uizingatie Qur'an, utaona ndani yake zimebatilishwa shubha mbalimbali za kila aina. Allah tabarak wa taala amebatilisha shubha mbalimbali ambazo walikuwa wakizileta wasiokuwa Waislamu, imma kwa manabii alayhi salatu wassalam. Allah tabarak wa taala amebainisha ndani yake kuna bayan na barahin ambazo ma yubayinu alhaqa min albatil. Na mtu akiisoma Qur'an akaijua bayan na haki zilizomo ndani ya Qur'an, akabainikiwa hii ni haki, hii ni batil, basi anasema zinaondoka shubha zote, maradhi ya shubha yanaondoka katika moyo wake. Na katika kuisoma Qur'ani bila shaka ni kuisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu Qur'an utakapoisoma imekuhimiza usome, uchukue mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na Qur'ani na mithili ya Qur'an ambayo ni sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka 'azima. Sunna ni katika mambo aliyoteremsha Allah tabaraka wa taala. Lakini shifaa ya shahawat ambao ni maradhi tunaugua wengi, inawezekana mtu akawa ni salafi mashallah, aqida, ni mtu wa sunna, lakini anapita katika maradhi ya shahawat, maradhi ya kupenda mali, akawa yuko tayari kusema uongo kwa sababu ya mali, yuko tayari kudhulumu. Salafi yuko tayari adhulumu, yuko tayari atapeli, salafi yuko tayari apige, aibe wakati mwingine kwa sababu ya kutaka mali. Au mtu akapita katika maradhi ya wanawake, fitna za wanawake na zinaa, ikawa mtu mashallah katika aqida yuko vizuri, ni mtu mashallah shubahati mbalimbali ana uwezo wa kupambana nazo kwa ilmu aliyokuwa nao, lakini akapita katika maradhi haya, maradhi ya shahawati, ambao sisi wote kwa ujumla tunaugua maradhi haya. Shifaa yake anasema al-Imam Ibn al-Qayyim ni hikma iliyomo ndani ya Qur'ani, ni mauidha. Ukisoma Qur'ani mauidha mbalimbali, Qur'ani inakukataza kuiba, inakukataza kudhulumu, Qur'ani inakuzahidisha na dunia, kwamba hii dunia hii hata upewe yote. Innama mathalu alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa. Aya zimekuja mbalimbali, ukisoma utaona hii dunia ni mapito, hata upewe moshi yote iwe yako. Halafu baada dhalika mtu unakufa, unaacha kila kitu, unakwenda na amali zako ulizozitenda. Ukisoma Qur'ani utapata mauidha ndani yake. Baadhi ya maradhi ya nyoyo yanatibika kwa kuisoma Qur'an.